Umeona mwanangu?
Naam, nimeona.
Basi sasa unaweza kuendelea na hizi zingine vile nimekuonyesha hiyo.
Mom, nikimaliza tutakwenda out.
Si wikendi hii, labda hiyo ingine. Nataka kumrudisha bibi nyumbani.
Bibi alitoka hospitalini?
Naam.
Nini hakuja kunisalimia? Kwa nini mom?
Alikuwa amechoka mwanangu.
Kitambo sana tangu twende out. Nimepeza sana kuogelea na kucheza na wenzangu.
Haya, nimesikia mwanangu. Nenda ukafue ile handkerchief yako, utahitaji kutumia kesho.
Nilikuwa nimesahau kuifua. Asante mama kwa kunikumbusha.
Maskini. Imekuwa siku nyingi tangu tumpeleke mtoto out. Mambo imekuwa mingi hata hujui ushike lipi, uache lipi. Baba Lemi, kesho una time umpeleke mtoto out?
Si wikendi hii, labda ile nyingine. Hii tayari ina mipangilio yake.
Maskini. Mtoto wenyewe atakuja kuwalia ng'oa wenzake.
Wewe huelewi. Siwezi wacha kuvuta riziki eti niwapeleke out. Michezo hizi si kama zile za zamani. Za siku hizi ni lazima ulipie. Shida yako nakani utafanya nikuje kuonekana mbwa kasoromkia.
Usemayo si kweli. Ndiyo, siwezi kusema kwamba tunaishi raha mustarehe au mia filmia. Wewe una mambo zako tu, unafyeruka roho bure.
Sasa ulitaka nifurahi wakati una haya ya ulimi?
Nimekusema wapi au vipi? Mimi naona kuna jambo unalotaka kulisema na ni heri uliweke wazi. Ilianza kama mchezo, lakini huu mkondo ambao unaelekea ni wa mashaka.
Mkondo huu uliujenga wewe mwenyewe. Heshima uliokuwa nayo inaingia kutu siku hadi siku. Sasa jembe ndilo hilo linalima vibaya.
Unamaanisha nini?
Hiyo hiyo moja. Hauna shukrani tena. Mimi nilikupa uhuru wako, lakini uhuru huo umeanza kuulevya. Mara nyingi uko nje kikazi na unaniachia kazi zote katika hii nyumba. Mpaka unaniachia mtoto kumfundisha homework. Hautaki kuheshimu kuwa mimi ni mume wako na kuwa wewe ni mke wangu. Kuwa mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Mimi naona kuwa ushakata mbeleko na unasubiri siku hadi siku.
Bunju, haya yote ni ya nini? Mbona hutaki kunielewa?
Siku zote dalili ya mvua ni mawingu. Mimi nilikwisha kuona wakati wingu vijeusi vilivyoanza kujikusanya na kufanya wingu kubwa jeusi. Waume wengine nilikupa uhuru wako. Kumbe wema fadhila mbuzi.
Unatoa hizi balagamu zote juu ya nini? Siku zote mimi nimeishi kumpeleka mtoto out. Tayari nilikuwa nishakueleza.
Ulikusha kunieleza au ulikusha kunitajia?
Sikujua hili nalo litaleta maneno.
Sasa umejua.
Sasa tufanyeje?
Ikate safari.
Oh no, kila kitu kishapangwa.
Amepanga nani?
Tumepanga.
Mlinishirikisha ama mlinifanya sanamu tu?
Haya yote ni ya nini Bunju? Sikuwa nahitaji msaada wako, kwa hivyo sikuona haja.
Kwa hivyo msaada wangu ni pesa tu. Wewe unanishirikisha katika jambo wakati ni masuala ya kupigwa jeki. Wewe hujui kuwa watu hushirikiana katika kila jambo? Wewe hujui kuwa maisha ni zaidi ya pesa?
Laiti ningalijua. Lakini bado wewe ndiye ambaye hukuwa unataka kushirikishwa na mambo ya kwetu. Hata ulivyosema mama asikae hapa kwetu, nilikuelewa tu.
Sasa unataka aje?
Hamna nilitakalo. Lakini ninataka unielewe kwamba kwa bahati mbaya kama wazazi wako watangulia mbele za haki, wangu bado wako hai, waliniangalia na waliweza kunilea na wakanitunza hadi ukaweza kunipata.
Nikupata wapi? Maututi.
Sura tulikuwa watano tu. Hata kama si kwa msaada wako wa kuniitia Flying Doctors, saizi ningekuwa kumbukumbu tu. Mwezi mzima nilikuwa mahututi, sijielewi hospitalini.
Bila hata kunijua, uliguswa na ukapigania uhai wangu. Nitashukuru sana kwa mwezi mzima. Haikuwa rahisi. Niliponea tundu la sindano.
Mke wangu si